Chama cha michezo kwa watu wenye ulemavu wa akili Zanzibar SOZI kimeendesha zoezi la uchaguzi wa kuwachagua viongozi watakaoongoza chama hicho katika masuala mbalimbali ikiwemo kuendeleza au kuwa chachu ya maendeleo katika chama. Mgeni rasmi wa zoezi hilo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud, ambapo amekabidhiwa cheti cha utambuzi wa mchango wake katika chama hicho, huku wanachama hao wakielezea dhamira ya kuwafikisha wanachama wake mbali kimichezo, sambamba na kumwomba mkuu wa mkoa huyo kuwasaidia kupata wahisani mbalimbali watakaosaidia wanamichezo hao kusafiri nje ya Zanzibar kwenda kushiriki michezo, sambamba na kumtaka mkuu wa mkoa huyo kuwa mlezi wa chama hicho.
Kukabidhi cheti chako ambacho kuwa tangu ulikuwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, lakini leo tunakukabidhi ukiwa huko kaskazini. Tuje tukukabidhi, na katika kukukabidhi pia tunakudokeza, tuna michezo ya Mwanza, tunahitaji milioni 13 kwa ajili ya timu ya Zanzibar kuelekea Mwanza mwezi wa 9, na tutakuwa na watu 38 watakaoondoka hapa kuelekea Mwanza. Tunakujua ni mdau na unaweza kututafutia watu mbalimbali wakaweza kutuunga mkono ili kufanikisha safari yetu hiyo. Ukikuta sote ni Special Olympic Tanzania, lakini kunakuwa na sub program ambazo kila sehemu, na hiyo ni kwa Zanzibar. Lakini lengo la kikao chetu hichi ni kuandaa mkutano wetu mkuu, lakini pia kufanya uchaguzi ili kupata viongozi halali ambao watakiendeleza chama hichi cha michezo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa akili, lakini pia itakuwa chachu kupata maendeleo zaidi kwa watu wetu hao wenye ulemavu wa akili au wana michezo hao.
Napenda kutoa salamu zetu kutoka Special Olympic Tanzania. Tujue kwamba sisi tuko hapa, lakini wenzetu ambao wako Dar es Salaam wanawakilisha Special Olympic Tanzania wapo pamoja na sisi muda huu na wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, haya tunaofanya hapa, basi wenzetu kutoka Tanzania bara wanatunga mkono na wanatutakia kila laheri katika mkutano wetu mkuu pamoja na uchaguzi.
Mkuu wa mkoa huyo amesema kuwa licha ya baadhi ya viongozi kutoona thamani ya michezo kwa watu wenye ulemavu, lakini ni vyema kuweka usawa na thamani kwa watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu.
Lakini mimi mwenyewe binafsi kupitia Bi Abeda nimejua mchezo huu kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anasimamia katika ushiriki, na alisimamia hilo katika vijana wetu walioshiriki mashindano kule Mwanza na Dar es Salaam. Lakini haikuishia hapo. Kimataifa pia nimeweza kujua mchezo huu pale tulipopeleka vijana wetu nchini Misri pamoja na Abu Dhabi. Vijana wetu walikwenda kule na wakarudi na ushindi mnono wa riadha. Jambo hili ni jambo kubwa sana, ingawa baadhi yetu viongozi hatuoni umuhimu na uzito wake. Lakini mimi rai yangu kwamba kama ambavyo tunatafuta usawa baina ya watu wenye na wasio na ulemavu, basi vile vile tuweke thamani kwenye michezo ya watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu.
Aidha, mkuu wa mkoa ameshiriki na kufungua zoezi la uchaguzi kwa mabaraza mawili ya vijana wilaya Kaskazini A na baraza la vijana wilaya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini Unguja, chaguzi zenye lengo la kubadilisha viongozi wa mabaraza hayo kwa mujibu wa matakwa ya katiba zao.
Tukizungumza mfuko ulioko Baraza la Mji Kaskazini A, 4% umewanufaisha vijana kwa kiasi gani? Hayo ni maswali ambayo vijana wa wilaya hii watayauliza, watakaochaguliwa watapaswa kuyajibu. Kwa hiyo, hiyo ndiyo rai yangu kwenu. Ni matumaini yangu kuwa uchaguzi utakwenda kwa usalama, na ni matumaini yangu kuwa uchaguzi utakuwa huru na haki, na ni matumaini yangu kuwa hakuna mtu hata mmoja kati yenu atakayejaribu kutamani kusababisha vurugu katika uchaguzi huu. Nimesema atakayejaribu kutamani kwa sababu tumeweka vyombo vya ulinzi na usalama. Dhamira yetu kuweka vyombo hivi ni kuwasaidia nyinyi kuwa huru zaidi, lakini pia kuwa salama zaidi. Tuondokane na fikra za ajira serikalini pekee. Serikalini kuna ajira chache. Kwa hiyo hili vijana nimeona niliseme kwa upande huu wa wilaya, kwa sababu yale mengine nimesema upande mwingine wa wilaya, na naamini mengi kati ya hayo wenzangu walionitangulia walishayasema. Nami niseme tu ni matumaini yangu kuwa uchaguzi huu utakuwa ni wa huru na haki. Wale watakaoshinda wasiwabeze na kuwadharau walioshindwa, na wale watakaoshindwa toeni mashirikiano kwa walioshinda, ili tuwe na baraza imara zaidi. Niwaombe sana, baada ya kumaliza uchaguzi wenu na baada ya uongozi kukamilika, kakaeni na mkuu wa wilaya, atakuja na mikakati yenu, alafu mikakati hiyo itakuja mkoa, tuone tunaingizaje kwenye mipango ya mkoa ya maendeleo ya mkoa wetu.